Teknolojia ya kuanzisha vidhibiti mwendo, je, unahisi imepunguza swala nzima la ajali barabarani?
Wacha nitangulie na kusema ya kwamba iko katika rekodi na sisi ndio sisi tunaweka ile rekodi. Wakati Michuki Rule ilikunja, rekodi ilishuka kutoka watu 5,000 mpaka 3,000. Kwa hivyo tuliweza kusevu watu 2,000. Na tukienda katika historia ya vile vidhibiti mwendo zimefanya hasa wenye magari, sababu kama sasa tulikuwa na conversation na wao mwezi wa Disemba, ndio ulikuta hakukuwa na hata one fatality mwezi wa Disemba. Tulifanya kazi na akina Moa, wale wako na sako 360 na tukafanya vizuri sana. Hakukuwa na hata one fatality, it is in record. Kwa hivyo wakati vidhibiti mwendo vinafanya kazi vizuri, ni kumaanisha it translate to numbers go down. So in all the years shida ile tumekuwa nayo ni miaka 3 hii ya mwisho, 2022, 2023, 2021, 2020. Ni kwa nini tulikuwa na new standard? Na ile new standard ndio nilitangulia na nikasema mambo matatu ile inafaa kufanya. Gavana inafaa kukata, inafaa kutrack gari kule iko, na inafaa kutransmit record zote. Na ziko mara mbili, kuna onboard na offboard. Onboard ni kumaanisha gavana ndani yake unaweza kutoa rekodi ya vile gari imeenda masaa 72. Offboard you can even have data for even forever because tunaiweka kwa server. Na hiyo ndio imekuwa ikitumika. Kuna jambo ningetaka kusema saa hii. Kwa sababu kuna mzozo imeletwa na ndio ilileta shida kubwa sana barabarani. Mtu amecircumvent ile mileage tumeenda ya safety, anataka kuleta vidhibiti mwendo zake. Wale wengine wamekuwa kwa biashara waondolewe. Ndio uliona the outcry. Hata saa hii kule inspection kuna magari saa hii haipiti. Tuko na shida kubwa sana. Kwa hivyo tunaita serikali turudi katika hali ya kuangalia magari kupitia servers za wenye vidhibiti mwendo. Na tukirudi kwa ile jambo, hii mambo ya transmission ya NTSA, saa hii wako na servers, hawakuwa nazo. Ndio tulileta servers zetu na ndio zimefanya kazi kwa miaka 4. Lakini kwa wakati huu tunaomba serikali wa hasten ile jambo ili kusudi watu waanze kuangalia, inspectors waanze kuangalia governors na server zetu. Lile jambo lisizofanywa kwa haraka italeta mzozo mkubwa sana katika pande ya biashara.